HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Ombe alina mbuka, mbuka yangine, mbuka eshishi etane, taule aulu. Ombe alina mbuka, mbuka yangine, mbuka eshishi etane, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luutaluleo. Tawichobalwa masuku, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luutaluleo. Tawichobalwa masuku, taule aulu. Michango ya langala, mbuka yangine, lwenge ngila chose, taule aulu. Michango ya langala, mbuka yangine, lwenge ngila chose, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luutaluleo. Tawichobalwa masuku, taule aulu.
Ite namubwila ni bongo. Bichu bitu bose tuli muhewe. Bimuchwa uko. Tatwite betu tushimuchwa hewe. Ino, ino, ino. Bike namanya eyo beno bantu. Eno ng'ombe iyetu. Ine shimo na yuko. Nimona. Natenda ni bongo. Badala ye lya mbuchi abi. Ili na hangi atu nonge batatu. Ili na hangi atu nonge. Nina ya hangi atu, titende bino, chi. Mwana yo, tenda nunu, tenda bino, we, ata bino, ya. Bino byose bitu bino. Twabwila uno mwana yo, tumalize lola lusuku luwe. Lakini wamone na abutu, eta bili tofauti. Nale mwana wa machi, wa echile eyo. Lakini ibi, na ng'ombe enu, na musoda bobo, na mchele wetu, utuno hewa. Tumwakeno tung'andu nozo alembe. Ibochwa. Bunyemu.
Mwatu we. Batenda la mtu ela mo.
Twambe ne kaini lakini tu ela mo.
Mo ela tangani amoni acha macho ela macho ni. Tangani amo mo ela amo.
Beni buchwa na banyemo. Kata kwani mwe tubuchwa. Bechu tubuchwa kabisa. Na tushile machindango mabino sasa. Twikana batu boma tu ina furaha. Bana ba ampula. Mubibyo ini mushima nikya olobe ele ino. Omutenenda elya mbuchi, elya mbuchi elya. Yalo omonea. Kisha tatule na henge hano omona hano inose. Yanilo momona mwana wa tata le otuchinga. Tatuchokwa nale twibuchwa. Ntikyomanya ke osa. Ntikyomanya ke osa. Tushile batu bazima bechu bange. Tuli na matu. Na tuli muungwa. Na tuli momona bili mwitano. Ilya mbuchi ini mushima umatu eyo kwanza umutima. Tuli mno bechu. Nalenganya bikolo byosi bya lweneze. Mbibi bikolo uli babili babote, bilebwa bya boboba. Sasa ine te kolo ya kwanza yatakiwa iaso lya kwanza ikibala bechu. Lakini mwane, etendo mwa ichile te aloba ya kweli. Ndi wane mwana shi msunga msali. Ino yalocha ulana. Ndi alotuchafula. Bakibusu. Ai mani. Aho nitotenda na waki mulo, anacha ula bitu byebibi. Ini nili mwichi wake unikyangana. Byashimune abili. Twaboloba. Mwayo inde ilya mbuchi. Lakini sheria yetu bechu bana ba Bulambo, ilya mbuchi nalusingibwa o. Nchunge munalushikala nayo, tushichomona bitambo. Iyetu sheria tuli nayo. Lakini etendo mwa ichile yalolokya bechu itaka ibenga, nde mwashi otwendela ilembo, beni buchwa. Abatata, tu ite bitu bya kweli. Na ene tambo ino ikyo hano hano, ele ikyo hano, ele kawaida. Lakini anyemu, luno siku tuli mwimwaka ulo wetu mwiwo, lwa nduku chetu bechu bose. Tamuna tubwila nose, eno etambo eno. Ndi bishili bimwashi lusha no nkambi bi. Kweli kabisa mwane, i asili. Asili ale nibo chilya mbuchi. Nalomba kabidi mwalobe a iti mkataba. Ibi tushi tu ubabo. Lakini mwatutu ya sana. Ndi toki bechu bana ba Bulambo tiki wana na mabuchi. Lakini twaloba kabidi, ini bino nili msoshi Mbulambo mshe. Twatenjwa na luchangwa na délégation.
Ikeke ibyacholwa, lubuta luleo, ta wikyoba lwa masuku, ta ule aulu.
Sawa, sawa. Yoweri Museveni.
Tauselelwa chuba, mbuka yangine, mwana wa Moilwenge, taule aulu. Tauselelwa chuba, mbuka yangine, mwana wa Moilwenge, taule aulu. Bikeke ibyacholwa, lubuta luleo, ta wikyoba
Kwanza
Ome alina muka, muka yangine, muka eshishi.
Sawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Tuombe.
Damu ya Yesu, tunakushukuru Mungu,
Ombe ya ngena chilimanga. Ale ube ululungu atani mwiombi sumbilo la bonyobe.
tumeanguka mbele ya kiti chako cha rehema,
Mango manu mele bachuba ombe twakwila ikoko mbele yobe.
tumeanguka mbele zako Baba, tuomba tusamehe makosa yetu.
Wetu bana bashakwila nibo otwibulile.
Sisi ni binadamu,
Utukachile mose mamanga matwa ita maula.
tunao makosa mengi kutenda Bwana.
Utubile ngena, utubile misa. Ole utubali ila ombe.
Turehemu e Mungu wetu na kutusafisha kwa hisopo ya damu yako.
Luundulobe lwa mulo. Tata nibo lutuchibuli mano manga.
Tuko mbele ya kiti chako cha rehema Baba, hatuwezi tukakuficha makosa na dhambi tunazozitenda, dhambi za kila aina tunazotenda machoni pako.
Tuli mwisema nibo mshobe wikuti utuache mbele yobe tube bala ubino byanya tata. Mwangela chile manga mabecho. Twauna twalila bana.
Tunaomba damu yako iliyo kibali tosha itukashe damu yako pale msalabani.
Twilumbilila ombe. Obali ila male manga. Obali ila manga male manga.
Tunaomba Mungu wetu tusamehe makosa yetu, achilia damu yako ikatusafishe katika jina la Yesu Kristo.
Obali ila ila tata. Kakila na uibulila. Kakila na usuwa. Kakila na uacha ino.
Samehe nafsi zetu Bwana, samehe akili yetu Bwana, damu yako ikatufunike, damu yako ikatusamehe.
Ile wasi ni buikili Otolwete musuluchu. Chikana byose tata ni botona.
Tusamehe kwa hisopo ya damu yako, kikombe cha uovu kitutukumba, bali cha utakaso wa uovu tusamehe.
Mwakole lwa tata matwikile wanga Mwakole makafikile na misa. Mwakole makafikile makibala Ongena chobe chawango.
Baba yetu wa mbinguni, unayetulinda Asante kwa sababu uko pamoja nasi asubuhi.
Twauna ukakili. Twauna ukakili. Twauna usukwa.
Tunaomba damu yako ikatusamehe, tunaogelea ndani ya ziwa la damu yako Mfalme.
Twauna wachi. Twauna wachi. Twauna ukakili.
Tusamehe mawazo mabaya, mawazo ya tunaomba Baba utusamehe, samehe tabia zetu, samehe kuangalia kwetu na kutembea kwetu, samehe na kuongea kwetu hakukupendezi Bwana.
Kakila batubana. Kakila bama. Kakila batata. Kakila boyobolongo ombe yetu. Mose matwa ita machawila. Mose matwa ita malemaula. Tata ni botona ngena inosi. Mwakole tata makatwikilele.
Asante kwa sababu utakwenda
Ole ombe yangena na misa. Iwa na twibulila. Nalo bitu la meemba tata nibo. Lu twingama mano mangu ano twete. Twawacha nikanya. Lumba tole ombe yangena na misa. Taushi tubale ili lunge. Tushi tubale ili lunge tata. Mabi mosi matwa ita. Tukachile tata. Mwakole ombe yangena. Makabikile nibo ngena chobe chwenga mabecho. Mano mango. Mwinga na jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lola muna bamumpika maombe bapikira ma asa ni mashana mwana banene. Tubola Mungu amubi.
Haleluya, haleluya. Neno lake Bwana. Tasoma andiko lile la Mathayo sura yake ya 11 na mlango wake wa 28. Hata kama tunakula tunasikiliza kidogo, maana neno ni dawa. Bwana asifiwe. Neno ni dawa. Hata kama tunacheza karata unasikiliza kidogo tu. Nisomee hapo ndugu yangu.
Biblia inasema hivi, Mathayo 11:28.
Ndio.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Bwana asifiwe. Siku ile tuliozika mtu nilifundisha somo inasema kwamba kuishi kwa kuponda muda duniani. Unajua muda, sisi wote tumezaliwa tumekuta muda upo duniani. Na tangu siku ile ulipozaliwa ndo pale hospitalini wakaandika tarehe na siku ya kuzaliwa kwako. Hapo hapo kaanza kuhesabiwa siku ya kuishi duniani. Bwana asifiwe. Sasa leo nina somo natamani kusema kwamba kwenye kitabu ile la Mathayo 11 na 28, somo inayosema mzigo. Mzigo. Kuna aina nyingi sana ya mizigo. Kuna mizigo unaweza ukayaona kwa macho haya tulio nao, na kuna mizigo ambayo hayaonekani kwa macho ya binadamu, lakini ni mizigo. Lakini najikita sana kwa mizigo ambao hayaonekani, lakini watu wanayo. Bwana asifiwe. Unajua hii dunia ilikorogwa. Dunia tuliharibu wenyewe binadamu. Baba yetu ndiye aliyetuweka duniani, alikuwa hataki tufe, alikuwa anataka tuishi milele, lakini kwa sababu ya ukaidi ya kuihalifu sheria ya Baba yetu wa mbinguni, umauti ukatujia. Bwana asifiwe. Na ulipotujia, dunia kila eneo watu wanaomboleza. Dunia yote inahangaika na kitu kinachoitwa nini? Kifo. Watu wanalia huku na huku kwa ajili ya kifo. Sasa ilibidi mbingu ipange mpango rasmi ya kuja kumkomboa mwanadamu. Bwana asifiwe. Yule atakayekubaliwa akombolewe. Yule ambaye hataki basi atabaki hivyo hivyo tu. Maana maamuzi ni ya mtu mwenyewe.
Tuchachela senia.
Biblia inaposema njooni kwangu ninyi nyote
Unaye bwao senia.
mnaolemewa na kusumbuka, neno njoo ni mwaliko. Mungu anawaalika watu wote waje kwake. Bwana asifiwe. Mungu Anawaalika watu wote waje kwake. Ni mwaliko wa kifalme ambao umeletwa na Mungu mwenyewe. Anaalika watu wote, na hawa watu wako kwenye tabaka mbalimbali. Kuna watu wanaolemewa, kuna watu wanaosumbuka. Kulemewa inamaanisha kwamba kuna watu wameshachoka. Kuna mizigo ambao watu imewachosha kabisa. Wapo duniani lakini hiyo mizigo imewachosha kabisa. Sasa wanatafuta mahali watakapo itua hiyo mizigo ni wapi? Sasa dunia nzima hakuna mtu ambaye unaweza ukaenda ukaitua hiyo mzigo, hakuna. Wala shetani kuzimu hana huo uwezo wa kuchukua mzigo ulionao, maana aliyeikoroga hii na aliyebebeshana mizigo ni yeye shetani. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akakuja, Mungu wa rehema akakuja, akakuta watoto wake wamebebeshwa mizigo ya fikra. Kwenye akili ndo kuna mizigo ambao ni makorokoro hivi. Kila mtu ndo anajua mzigo alionao, mimi sijui. Hawa watu wanasumbuka, hiyo mizigo inawasumbua. Wanapokuwa wanatembea, mzigo unasumbua, ni mzito, ni mzito. Sasa mzee mwenyewe anakuja kwamba yule atakaye kuja kwake, yule atakaye kuja kwake yule na ule mzigo atampumzisha. Bwana asifiwe. Sikiliza, unapochukua mzigo unaoonekana unaubeba kichwani, haupandie boda, lakini unaenda mpaka Makere. Huo mzigo ni mzito mno, lakini shingo hii inauma. Sasa inafika mahali unaitua ile mzigo, kisha unaomba maji, unakaa chini, unasikia mwili wako unafanya nini? Unatulia kabisa. Kwa sababu gani? Ulikuwa unabeba mzigo ambao ni mzito. Sasa leo kuna baadhi ya mizigo ambao watu wanabebeshwa bila wao kujua. Ziko nafsi zimekandamizwa kwenye ulimwengu wa roho, na huko anajiona kuwa ni kijana yuko sawa, ni mama yuko sawa, ni baba yuko sawa, ni mzee yuko sawa, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho nafsi yake imefungwa, imebebeshwa mzigo mzito, anatembea huku haone pa kutua. Bwana asifiwe. Sijui kama ni uchawi, mimi sijui, wewe ndo unajua mzigo ulionao. Sijui kama ni ulevi, mimi sijui, wewe ndo unajua mzigo ulionao. Sijui kama ni uzinzi, mimi sijui, wewe ndo unajua mzigo ulionao. Sijui kama ni wizi, sijui, wewe ndo unajua mzigo ulionao. Maana unapokaa watu wanakuona kuwa binadamu wa kawaida, na kila mtu anakuona mchana uko mzuri, lakini kumbe hapa hatupo na wewe. Kwenye ulimwengu wa roho akili yako inafikiria mzigo ambao ni mbaya mno. Ikiwa ni kuiba, unaenda usiku bila watu kujua, kumbe ni mzigo ambao unakulemea. Sasa leo tangazo imekuja kwamba njoo, huyu Mungu aliyekuita duniani ndiye atakaye kupumzisha na huo mzigo, na wewe nafsini mwako utaona raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu duniani alikuja na vitu viwili. Ya kwanza ni kurejesha ufalme wake kwa watoto wake. Ya pili ni kuja kusitisha hii nguvu ya mauti. Kwa sababu gani? Hata kama dunia yote iharibiwe, hata kama wanadamu wote wabadilishwe, Mungu asingekuja duniani kuvaa mwili kukomboa watoto wake, na akaumba dunia nyingine na akawaumba wanadamu wengine bila kumsitisha huu mauti anayeua, angeendelea kunyonga wanani? Watu.
Sasa kukapangwa plani ya yeye kuja kumsitisha. Na ndio maana alishuka kuzimu akanyang'anya funguo za mamlaka. Bwana asifiwe. Hizo funguo za mamlaka ni kwenda kumsitisha yule mauti ambaye alijikuta anamuua Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye hana hatia. Kule kuzimu damu yake ilionekana haina hatia. Ilibidi sasa huyu mzee wa mbinguni atuangalilie mazuri kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Sasa leo anakuita, uko wapi na mzigo wako? Unasubiria nini? Na muda hivi unapita. Utajua kesho yako. Utajua kesho yako. Tuko hapa au mwenzetu tunamkulia ugali leo. Hatujui atakayeliwa ugali kesho ni nani. Na mzigo wako bado unaye. Sasa huu mauti akikukuta utaenda kupotea milele. Bwana atubariki.
Nikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Ubariki watu wanakwenda kutolea na kwenda kunyosha mikono yao. Bariki hata kazi ambayo sadaka itakwenda kufanya Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, tuombe na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ni muda mwingine ambao tunahitaji, ikiwa familia ina neno.
Tunakaribisha familia ikiwa kuna neno, basi familia ikaribie kwa neno.
Twatenda nibo twakanye mwalo wose wachoshiriki netu batamake mandoko chetu na oto ela washiriki watamake mandoko chetu lombaka tonatenda bikyo babembe bino bitwa eti bikyo babembe ibwatamake mantu ansoshi awa nyuma bato mutango sambolwa ba mwakolo luto bana mwakaluto bashi watemake rasmi mamuto lakini eno ekyanga muna eta ni mwa mwakaluto muso watamake londe lusuku lomo bange batu ta olimone lakini twakanya bila bito bila lola lusuku japokuwa tabile sana ila bato baitikia wito bamanya tarehe na bajumuika eto doni bo twakanyamanga sana mwalo wacho shiriki netu nte familia tatona amanga itenda tosheli kanya no senta nibo tuendelee na bino na kabila pendeza ebe tunaweza ilo chebondo yetu ntibile tumula mana bitola mana bazee na biola mabazee shinde nkonjimanga na shila chemanga binwa nitendano se twakanya mwalo na twakanya manga sana benu miwechi twakocha.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Basi nimuinue dada yetu wa NN. Karibu kwa kufunga ibada yetu kwa maombi. Karibu na Bwana akubariki sana.
Amen.
Tunakushukuru Mungu muweza wa yote. Tunasema asante na shukrani kwa kuwa wewe ni mwema. Hakika tumeona wema wako na fadhili zako mahali hapa. Tumetoka manyumbani, tumekusanyika mahali hapa ni kwa upendo wako na neema yako Yesu Kristo. Tazama Bwana, tumelishwa neno lako, tumeimba nyimbo zako. Na sasa Bwana, watu wanataka kutawanyika kwenda manyumbani. Chakula tumekwisha kutumia. Hivyo Bwana, tunasema asante kwa ulinzi na upendo wako ambao umekwenda kutulinda mahali hapa. Ni muda sasa wa sisi kutawanyika, e Bwana. Twaomba hatua za miguu zetu, e Bwana, zikatanguliwe nawe Mungu, maana ni wewe Bwana uwezaye kutulinda manjiani. Kila mmoja wetu atakaye kutangulia kwenda katika njia, Bwana, twahitaji utangulizi wako ukatangulie mbele yake. Ulinzi wako mtakatifu ukawe juu yetu, neema yako takatifu ikaendelee kuwa juu yetu siku zote za maisha yetu. Asante Mungu, maana kile ambacho tumekwenda kulishwa mahali hapa kitakwenda kutujenga ndani ya mioyo yetu, maana ndiyo chakula ambacho Bwana kitakwenda kutuimarisha katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Mungu, maana wewe ni mwema siku zote, utakwenda kuwa pamoja nasi. Upendo na neema yako utakwenda kutukiramia kila siku na kila leo. Ni kwa Yesu Bwana tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Wala bose bana kanisa eto yakolo ila hawa akina mama wetu hapa. Kwa hiyo iya toyo ulya bwanji wala chubangi. Amen.
Michango ya
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.